Ali, kwanza tumefurahi kukuona. Tumefurahi sana.
Yes.
Manake picha yako ina trend.
Picha yangu ya uwanjani. Sasa mnataka nicheke ndugu zanguni.
Hawezi kucheka.
Dakika ya 88 matokeo yako bila bila. Mnataka picha yangu nipigwe na tabasamu? Hapana bwana. Mimi Yanga ipo kwenye damu yangu ndugu yangu.
Palikuwa pazito.
Mimi Yanga naipenda kweli kweli. Yaani Yanga ndiyo furaha yangu ya kwanza duniani. Kwa hiyo inapokuwa Yanga ifanye vizuri, roho yangu inaniuma kweli kweli. Kwa hiyo ile mechi mpaka nafika dakika ya 88 roho yangu ilikuwa kwenye matatizo makubwa sana. Kwa sababu unajua kuna zile siku mbaya kazini.
Ndio.
Ndio ilikuwa siku yetu mbaya sisi kazini. Hatukucheza kwenye kiwango chetu cha 100%. Mimi nimezungumza na wachezaji wote baada ya ile mechi na nimewaambia laiti kama tungerudia hata 60% ya performance tuliyoonyesha dhidi ya Al Hilal Omdurman kule Mauritania, yule Mwarabu alikuwa anakufa Benjamin Mkapa. Lakini sasa ndiyo moment za football. Watu wanaweza kuamka vizuri leo, kesho wakaamka vibaya. Ukishakuwa kiongozi unatakiwa ujitofautishe sasa na mashabiki. Unazungumza na wachezaji, mnaeleweshana na baadaye mnakwenda mbele. Kwa sababu ndiyo football. Football mkianza kulaumiana hakuna mnachoweza kubadilisha. Kwa mfano sasa hivi hapa tuichambue ile mechi hata wiki nzima, hakuna tunachoweza kukiongeza au kukipunguza. Yaliyotokea yameshatokea na matokeo yamebakia vile vile. Tukianza stori nyingi tutaanza mambo ya ningefanya hivi, tungeingia pale, tungeongeza hili, mwisho wa siku hakuna ambacho kitabadilika. Tumetolewa kwenye hatua ya makundi na sisi tumemshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo moja ambalo binafsi limenifurahisha, binafsi mimi kama msemaji wa klabu Young Africans, ni maoni ambayo wanayanga wamekuwa wameyatoa. Ukishakuwa kiongozi wa level yangu, kiongozi ambaye unajua mpira, umeusomea mpira vizuri, unaufahamu mpira vizuri, unaposikiliza maoni ya watu, sometimes usipiki tu negative kwamba watu wamekasirika, watu wamefanya fanyaje. Hii huzuni ambayo wanayanga wako nayo, hii simanzi ambayo wanayanga wameipitia baada ya Yanga kushindwa kwenda hatua ya robo fainali, hii simanzi kwangu mimi naitafsiri kama appreciation ya kuridhika na kazi nzuri ambayo viongozi wa Yanga wameifanya kwenye kipindi cha miaka miwili. Leo tarehe ngapi?
Tarehe 21.
Tarehe 21 mwaka 2025. Tunazungumza mashabiki wa Yanga wana huzuni baada ya timu kutolewa kwenye hatua ya makundi na kushindwa kwenda robo finali. Tumetolewa tukiwa na pointi 8, si ndio? Miaka miwili nyuma, tarehe kama ya leo 2023 Januari 21, mashabiki wa Yanga walikuwa wanazungumza story gani? Tuna miaka 25 hatujacheza hatua makundi. Ukiona miaka miwili mbele, mashabiki wanaumia kwa kutokwenda robo finali na wanaumia kwa kupata pointi 8 hatua ya makundi. Maana yake kama viongozi mnatakuwa mnafungua sikio lingine, mnasema watu wameridhika na kiwango cha timu yetu kiasi cha kwamba miaka miwili tumekimbia mno mpaka watu wamesahau kwamba tulikuwa na miaka 25 hatujacheza hatua. Tumepata pointi 8, pointi ambayo tulipata pia msimu uliopita tukafuzu robo finali. Maana yake ukifanya research ni pointi hii ilikuwa inahitajika twende hatua ya robo finali. Maana yake hatujaweza kuimprove kidogo kwenye pointi hii, tumeweza kutoa. Kwa hiyo kwenye uongozi unafanya observation zako, hutakiwi kufanya kwa mihemko, kwa pupa. Mashabiki always huwa wanataka furaha tu. Ukishakuwa kiongozi unatafuta daraja la kutulia, kufanya analysis yako wapi unaweza kwenda. Ndio maana kwa mfano wa 2 years back na leo Yanga story ni tofauti. Leo hii Yanga tukishiriki ili kombe la shirikisho, mashabiki wataumia kwa sababu wanaona sio tena daraja lao. Daraja lao ni compete kwenye robo finali ya Champions League. Sio kama naelewa vizuri. Lakini 2 years back tulikuwa kwenye kombe la shirikisho. Tumepiga hatua miaka miwili, leo hii wana Yanga wanaamini standard yetu sisi Yanga ni kucheza robo finali. Kwa kama viongozi tunasema alhamdulillah, kuna kazi tumeifanya ambayo watu wameamini kwamba hii timu sasa inatakiwa iwe inacheza kwenye robo finali. Kwa hiyo mimi nimefanya observation yangu hivyo, na niwape pole mashabiki wa Yanga, niwape pia pongezi kwa wale ambao wametumia message za kupeana moyo na nini. Ndio taasisi imara na kuwa hivyo, na tumeshakubaliana yamepita, tunasonga mbele. Kauli yangu moja ambayo nimewaambia wana Yanga, maumivu ambayo tunayapata sasa hivi kwa kutolewa kwenye hatua ya makundi, maumivu haya tunaweza kuhisi ni makubwa na mazito mno kwenye vifua vyetu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba tukishindwa kubeba ubingwa wa ligi kuu, tukishindwa kubeba ubingwa wa kombe la CRDB, yani kwa lugha nyepesi tukapoteza makombe yetu iliyotwaa msimu uliopita, maumivu yake yatakuwa makali Mara mbili mara tatu tunavyojisikia sasa hivi. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, maumivu haya ambayo tunayapitia kwetu yafanye kama darasa na sehemu ya kuamka kwenda kupambana, tusije tukaumia zaidi, kwa sababu tumegundua furaha yetu ilikuwa inaumiza watu wengi. Kwa watu wengi wakiwa wanaumia, maana yake watu wao wengi wanaweza kuungana kutafuta simanzi kwenu nyie. Kwa hiyo sisi tupambanie vita yetu, tupambanie furaha yetu kama wenyewe, tuweze kutetea kombe letu la ligi kuu, tuweze kutetea kombe letu la CRDB.
Sawa.
Semaji, kuhusiana na kauli ya kocha Ramovic imezua taharuki nyingi sana. Nafikiri ni kuto kuelewana kwa maana ya namna ya upokeaji. Kuna watu wanasema amedharau ligi yetu kwa kusema kwamba ligi yetu haina ushindani ambao unaweza kukufanya kwenda compete kwenye Champions League. Yapi maoni yako?
Swali zuri, na hili swali umelikosea kwenye kuliuliza. Na upotoshwaji mkubwa kwenye mjadala huu umeanzia kwenye vyombo vya habari. Sijui ni kwa bahati mbaya au ni kwa makusudi, lakini upotoshwaji mkubwa wa jambo hili umeanzia kwenye vyombo vya habari. Upotoshwaji huu ni upi? Kocha hakuna mahala amesema ligi ya Tanzania ni dhaifu. Hakuna mahala Said Ramovic amesema ligi ya Tanzania haina ubora. Kocha amesema intensity ya ligi ya Tanzania huwezi kuifananisha na ligi ya Morocco, na akatoa mfano ligi nyingine barani Afrika. Neno intensity ndio limeingiza watu wengi sana shimoni, na hii imethibitisha mpira wetu una watu wengi ambao wanaamini wanajua mpira lakini hawajui mpira, na hawa ndio wanaleta shida kubwa kwenye mpira. Intensity maana yake nini? Hebu niache kwanza kazi yangu ya usemaji nije kwenye kazi ya uchambuzi ili nisaidie wachambuzi wengine wasiendelee kupotosha watu. Maana nilikuwa nimekaa kimya nikafikiri ataibuka mmoja katika wao. Nimemsikia mmoja nafikiri leo asubuhi, Musa Mwakisu peke yake ndiyo ameweka inavyotakiwa iwekwe. Intensity maana yake nini? Maana yake wachambuzi mmekuwa mkitumia mifano mingi hizi lugha za kizungu nyingi kwenye mpira. High line, si defensive, low block, aerial ball, double pivot, flanks, mingi tu, penetration, lakini kumbe maana sasa ya kimpira watu hawajui. Intensity maana yake nini? Intensity ni uharaka wa matukio unapokuwa uwanjani. Uharaka wa matukio ya mpira wa miguu unapokuwa uwanjani. Mpira una matukio mangapi? Mpira una matukio haya: timu inapokuwa na mpira na timu inapokuwa haina mpira. Hizo ndo moment mbili kubwa kwenye football. Kwa hiyo ukisikia intensity inapatikana hapo, how timu ina react inapokuwa haina mpira na hii react pia mnaweza msijue. Niongee tu Kiswahili ili nisiwavuruge zaidi. How timu inacheza ikiwa haina mpira na jinsi gani timu inacheza ikiwa na mpira. Hiyo ndio intensity. Uharaka, neno haraka msilisahau. Uharaka wa kucheza ukiwa hauna mpira, uharaka wa kucheza ukiwa, ndio tafsiri ya neno intensity jamani. Leo hii ukiingia mtandaoni ukaandika ligi bora 5 duniani, moja katika factor utakayoambiwa tunaelezea ligi hii ni bora, intensity huwezi kuacha. Yaani sawa sawa ligi kuu ya Yugoslavia, kwa sababu iko Ulaya, ukataka kucompare intensity yake na ligi kuu ya Uingereza. Mlikuwa nyie mnasema kila siku kwenye uchambuzi wenu ligi kuu ya Uingereza intensity ipo juu compare na ligi ya Ufaransa, si ndio? Mlikuwa mnasema, lakini kumbe mlikuwa hamjui maana neno intensity. Sasa kwa tafsiri hiyo kocha na hakusema kwamba ligi haina intensity, alisema intensity yetu haifanani na ligi ya Misri. Maana yake intensity ipo, lakini ubora wa intensity ya kule ni tofauti. Sasa shekhe, niwaulize swali hapo, wapi kasema ligi dhaifu? Leo asubuhi toka jana, ndugu yangu Ahmed Ali nimemuona anafanya media tour, anazunguka na waandishi wengine wamenipigia simu wakiniambia Ahmed aliwaamsha asubuhi asubuhi kwamba anataka aongee, na huu sio utani. Kapiga simu na ushahidi ninao, kapiga simu kwenye redio anataka aongee, wakajua ana hoja, kupewa mic aongee, anasema kocha afukuzwe. Yaani anaumia na Ramovic kama ni yeye mwenye shift ya kumpikia ugali kila siku. Yaani anaumia na Said Ramovic kama tumempa kazi ya kuwa anamsongea ugali pale nyumbani kwao, kwamba aondoke sasa apumzike kushika banio. Kati ya Ahmed Ali na Ramovic anayetakiwa kufukuzwa kwenye mpira wetu ni Ahmed Ali.
Kwa nini?
Mmesahau. Miaka miwili iliyopita Ahmed Ali alipost kwenye peji yake ligi yetu ni dhaifu. Siku mbili baadaye akaomba radhi. Uongo kweli?
Uongo kweli? Nani alitakiwa afukuzwe? Yaani ilibidi Ramovic asimkute yule bwana hapa. Kama kweli kuna kufukuzana, ilibidi Said Ramovic asimkute yule bwana, kashauri kwao Newala huko, bangu wa korosho saizi. Ndugu zanguni, msiposimama kwenye haki mtapotosha sana. Mtapotosha sana. Chukueni kocha alichokisema, kifanyieni upembuzi. Ni kweli huwezi kufanya comparison ya intensity ya ligi ya Misri na ligi ya hapa. Ndugu zangu, twendeni kwenye ukweli. Nahodha wetu Mbwana Ali Samatta, wakati anaondoka Kongo anakwenda Belgium. Wakati anaondoka Belgium anakwenda Premier, alikuwa anazungumza maneno gani? Samatta alikuwa anasema kasi niliyoikuta England haifanani na Ubelgiji. Hakumaanisha ligi ya Ubelgiji ni mbovu au dhaifu, alimaanisha intensity ya mpira, timu inapokuwa haina mpira, timu inapokuwa na mpira ni tofauti na Ubelgiji. Huyo ni kapteni wa nchi Mbwana Samatta. Kumbe hamkumuelewa, mkaandika hamkuelewa maana ya intensity. Sasa mmeanza kupotosha. Hawa makolo mimi hawajaniumiza kichwa kwa sababu ni ajenda yao na hawajui mpira. Lakini wachambuzi walivyokaa kwenye redio, mchambuzi anasema Saidi hajui kitu, sijui Saidi nini, kumbe yeye ndo hajui kitu, zero majnun kichwani, hamna anachokijua hata kimoja, maskini ya Mungu. Na akapewa jukumu, alipo na mshahara vizuri, afanya uchambuzi. Mimi nawaambia kupitia vyombo vya habari, kama yuko mchambuzi baada ya kusikia kauli hii anaamini mimi nilichokizungumza sio sahihi, nina muda hapa kabla ya kusafiri tarehe 24, na hii nitawapa taarifa kidogo rasmi. Nina muda wa kesho, kesho kutwa wa kuongea na mchambuzi yoyote kama nilichokizungumza hapa sio sahihi. Alafu wao kama kweli wana weledi inabidi waombe radhi. Unazungumza kocha bora wa mwezi wa ligi, top coach wa ligi, una shiba zako huko Makande unasema kocha afukuzwe. Wehu. Huo ni wehu. Huo ni wehu. Unajua wehu ni stage ya mbali sana kwenye uchizi. Huo ni wehu. Unaamka asubuhi unasema kocha afu. Wewe ambaye ulisema ligi dhaifu, leo unasema kocha, yani anataka kubalance. Kocha Said Ramovic kasoma football anaijua, ndio maana akasema intensity. Chambue neno intensity, tafuteni maana intensity ndio mchambue. Hakuna mara amesema ligi yetu haina quality. Ni vitu viwili tofauti hivyo jamani. Sasa ukizungumza kwenye mpira, watu wanaojua mpira. Ndio maana vijiweni ingeweza kujadiliwa na makolo, si kwa na shida, lakini kwenye vyombo vya habari kujadiliwa na watu kupotosha maana ni shida kubwa. Shida sio sasa Ramovic. Shida ni kwamba watu hawajui mpira, wanauelezea mpira. Ndio shida. Sasa inabidi Yanga TV tufungue kipindi cha uchambuzi. Au mimi ninafanya na nyie sasa hivi waandishi wa habari, labda kila Jumatano ya mwezi tu tunakutana nichambue tu mpira.
Unatoa darasa.
Niwe nachambua tu mpira.
Matukio yote
Yaani nachambua tu, nachambua chambua ili watu wapate elimu. Kumbe kuna maneno ya kizungu yakitumika watu hawajui. Umeelewa? Leta swali lingine.
Sawa, Ali, mliwahi kuweka mabango kwenye ushindi wa goli 5 baada ya nyewe kutokufuzu kwenda robo finali, na wao wamekuja pia na style ya mabango.
Yeah.
Sijui umeona ile
Na kwenye msimamo ameweka msimamo
Ni moment hizi kwenye mpira. Kuna wakati sisi tulikuwa na furaha, tukafurahi, na wao wamekuwa na furaha. Maana furaha, unajua furaha zinatofautiana. Sisi furaha yetu Yanga ilikuwa ni kufanya vizuri, maana ya kumfunga yeye, umeelewa, na kuchukua ubingwa. Tukifunga mtani wetu tunasherehekea, tukichukua ubingwa tunasherehekea. Tukafurahia kwa muda wetu. Na wao sasa hivi furaha yao ndio ile furaha ya kimaskini. Furaha ya kimaskini ni tajiri ya kose, yani tukose wote, ndio furaha ya kimaskini. Kwa hiyo wao furaha yao kubwa ni Yanga kutokucheza robo finali, ndio furaha yao kubwa. Tofauti na sisi tunavyokuwa tunafurahia kwamba tumechukua ubingwa au tumemfunga yeye. Wao furaha yao ni Yanga kutokucheza robo finali. Kwa hiyo huwezi kuwakataza, ni furaha yao kwa uwezo wao, kwa uelewa wao, kwa capacity yao, wana haki ya kufurahia kwa uwezo wao, kwa sababu kama Yanga hafanyi vizuri na wao inakuwa furaha, basi unawaacha wafurahie kwenye furaha yao. Issue waliofanya sioni kama ni kitu kipya, na imethibitisha kwamba wana lack creativity kwenye kero. Ndugu zangu, mimi haikuwa bahati mbaya nikaitwa mamlaka ya masimango. Yaani haikuwa bahati mbaya.
ujuzi umekubuu.
Mimi ni mjuzi mno wa kusimanga watu. Ni mjuzi mno. Nina PhD ya usimangaji. Yaani nina kipaji kikubwa mno cha kusimanga mtu. Na ndio maana wamenishambulia sana hizi siku mbili, wakitafuta pumzi ya kutokea. Wakanipa sana. Lakini nikamwambia tulie, dawa yenu inachemka. Sisi Yanga always tuna focus na tukishafanikiwa tunakuja kudili na wewe. Kwa hiyo hawatadili nao, tumewavundika. Wataiva, nitaanza nao.
Hawana creativity, yani hamna kitu kipya, hamna kitu kinachoshtua shtua, yani vitu vile vile tu ambavyo vina trend leo, kesho vimekwisha. Sisi tukiweka mshindo leo, unaona kwa mfano sisi swala la supu ni mpaka leo mnalijadili, mpaka leo mnalijadili, na supu tulimnywa yeye baada ya kunywa tano.
Watu wana miss.
Mpaka leo tuliweka bango kumfunga yeye, mpaka leo bango ina trend. Mpaka leo unazungumza msimu mpya umeanza, bado bango ina trend. Maana yake tulifikiria kwamba kero hii tukiiweka hii ni kero itakayoishi. Sasa itaendelea kuishi inshallah. Tunawavundika na tumewaambia kwenye kombe la shirikisho. Nimeona juzi kuna mchambuzi mmoja amezungumza vizuri, baadaye tena amekanusha kauli yake. Amezungumza vizuri kabisa.
Kaanza vizuri afu karibu.
Nani sio alikuwa nani? Nimeona akashusha Fida Dauda yule, niona kama alizungumza vizuri, baadaye tena akaposti huyu sio mimi. Lakini alizungumza vizuri tu. Tanzania standard ya kombe la shirikisho ni finali. Everybody anajua hilo jambo. Halihitaji mtu jitutumue. Standard ni hatua ya finali. Kwa nilifikiri wao wangekuwa na nafasi ya kutucheka baada ya kufika au kuchukua kombe, kazi ambayo tulishindwa kufanya. Lakini wametucheka hapa, wameendelea kwenye robo, basi Allahu yaalam, tutakutana nao mbele, waendelee.
Inshallah. Wanasema
Mamlaka masibango ipo.
uko nao.
Sasa hivi tena nina vitu vipya vingi sana. Hivi mmeangalia msimu huu? Msimu huu sijapata chance yani ya kufanya vitu vyangu, lakini vitu nimevihifadhi na vitu vingi sana. Tarehe 24 bwana safiri. Naelekea Morocco. Kuna shughuli kubwa kule mbili. Morocco kuna upangaji wa draw ya makundi ya AFCON 2025 na mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika nimealikwa na CAF. Nitaondoka hapa tarehe 24. Kwa hiyo nitaomba pia mje airport mnisindikize. Ni peke yangu ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Peke yangu.
Afisa habari.
Niliwaambia juzi mkaona kama utani.
Meneja habari.
Meneja, yes. Nimealikwa mwaliko rasmi na shirikisho la mpira wa miguu CAF kwenda kuhudhuria. Jukumu langu ni kwenda kuzipromote ile event sasa. Watu dunia ijue kwamba kuna tuzo zinafanyika, watu wafahamu na ni kila kitu. Kwa hiyo CAF imenipa hilo jukumu ndugu zangu.
CAF inakutegemea.
Wananitegemea sana kwenye promotion ya tarehe 24 mpaka tarehe 20. Kwa hiyo nitaishi wiki nzima Morocco. Kwa hiyo tarehe 24 nitaomba msindikize, kama mtakuwa mnahitaji kanzu, tende, mtanitumia tu message ndugu zangu.
Utakuja nazo kama kipindi kile kutoka Golf King.
Mtaniambia na mwenyekiti tunaomba tutafutie tende huko. CAF anajua, ujue CAF uzuri, CAF. CAF ujue uzuri wake. Sio CAF ile ya Ilala. CAF hii inafanya research, inajua vizuri kwamba huyu anafanya kazi. Tukimleta hapa atakuwa na impact hii. Tarehe 24. Kama anatokea msemaji mwingine akawemo kwenye safari, sio Tanzania, Kenya, Burundi, Uganda, wapi na wapi, akapata huo mwaliko, njooni mnizuie pale getini, mnivute.
Usiende.
Usiende, ulidanganya. Ni peke yangu tarehe 24 na kwenda kuiwakilisha, kuwawakilisha wasemaji.
Mshike shati.
Na kwenda, maana nitumie vizuri, na kwenda kuwawakilisha wasemaji wote kwenye mkutano huu wa CAF. Kwa hiyo draw zikipangwa pale, na of course Tanzania tupo, kwa nitakuwa nipo hapa kidogo na Mzee Karia, nipo na katibu Wilfred Kidao, tunajadiliana, nipo na makamu wa rais hapa wa TFF, tunajadiliana sasa kuhusu mpira wa Afrika umefika wapi. Huko uende kila mtu she. Akule huwezi kwenda kila mtu, ni mwaliko rasmi na unaalikwa kama rais, nenda na wewe Morocco.
Mwenyekiti wa vilabu Afrika atakuwepo? Mwenyekiti wa vilabu Afrika atakuwepo?
Lazima awepo shekhe. Lazima awepo kwa nafasi yake, lazima awepo kama mwenyekiti wa vilabu na mwenyekiti wa wasemaji lazima niwepo pale.
Kwa mnaambatana.
Kwa hiyo sasa hivi nimezungumza na ndugu yangu nani huyu Suti Bega, anaandaa suti tatu ambazo kuna moja ya kuondoka nayo, kuna moja ya kwenda nayo kwenye mkutano wa kwanza na kuna moja ya kurudi nayo. Ndugu zanguni, mtapata kila habari. Na hivi nimeambiwa siti yangu nitakaa kwenye business. Najua wote nyie ndugu zangu na mimi nikiwemo, hamjawahi kujua maisha na business yakoje, maisha ya business class. Kwa hiyo nitakuwa na record kila kitukio.
Experience utatupatia.
Nitakuwa naingia live. Yaani mkinimiss sio niko live. Nakuja kuwaambia, nyie si mnapita kwenye ndege kuna vitu vya kulala hivi.
Wote ingia live.
Sasa sijuagi watu wanalalaga vipi pale.
Hujawahi kumbe nawe. Ndio hii mara kwanza.
Asijawahi pale ndio hii. Bwana kafu. Kafu wako mbali sana. Peke yangu hivi. Kwa hiyo nitakuwa naingia live pale kidogo tunawasiliana. Ndio vipi? Nipo wapi hapa, nachungulia kidogo dirishani. Nimeambiwa business unaweza kujua hapa ni wapi.
Mwenyekiti.
Ni Bangladesh, ni Ethiopia, wapi una. Kwa hiyo nitaangalia pale.
Unapewa taarifa.
Raha sana ndugu zangu. Kwa hiyo msijali wala msijisikie vibaya. Mtafika hizo stage hii.
Fanyeni kazi, yani bado
Sisi sasa.
Sisi au wasemaji?
nyie na wasemaji wengine msijisikie vibaya, ni utaratibu wa kawaida kwamba kuna level ikifika kuna mtu inabidi akawawakilishe.
Kwa hiyo lile jina la semaji la CAF ile.
Sasa unaweza kuwa semaji la CAF ukauliza watu semaji la CAF ipi? Kwa sababu mwenyekiti ndo huyu anaondoka.
Wewe CAF ipi?
Yaani nyie tarehe 24 inabidi muulize watu, bwana vipi? Una mwaliko? Wenzako wanakwenda kwenye shughuli ya CAF, wewe vipi? Kwa sababu mashindano ni ya AFCON she. Draw inavyopangwa ni draw kubwa. Kwa hiyo watu wakubwa wa CAF wamealikwa. Unajua kwa mfano Tanzania hapa kuna watu wa mama afu kuna watu wa CAF ndo sisi sasa. Unapita kidogo mkutana na Sadio Mane, unapita kidogo mkutana na Didier Drogba, mara kidogo ya Tule kaja kwa mbele, mnajadiliana kidogo vitu vya kimpira Afrika.
Samuel Eto'o.
Kwa hiyo yani ndugu zangu ni msiwe na wasiwasi. Yani nitawawakilisha vizuri na mwaliko umefika. Tiketi nimetumiwa sasa hivi hapa.
Haipo.
Nimeambiwa tiketi bwana tayari.
Tuonyeshe basi kwa ushuhuda.
Kumbe hamniamini?
Sisi tunakuamini.
Tunakuamini lakini tuonyeshe tu kwa maslahi mapana ya taifa.
Maslahi mapana ya taifa.
Anaweza akasema bwana sio.
Umeona? Tarehe 24 hichi sasa Kifaransa hichi kisiwasumbue kidogo.
Ndio. Lakini 24 Dar es Salaam, Morocco.
Dar es Salaam na kwenda wapi? Dubai kwanza, nafika Dubai.
Dubai, Dubai, Morocco.
Afu Dubai Casablanca. Hamed wa tano.
Alafu Emirati.
Tarehe 24. Saa ngapi kuondoka? Saa 9 dakika 25.
Saa 9:25. Kweli.
Kwa hiyo kama kuna mtu anaamini kabisa ye babu yake ni mzuri, anizuie mimi tarehe 24 nisiende kudadadeki. Yaani nimo.
Una
Hii sasa hivi kila muda anafanya hivi tu. Mwenyezi Mungu jalie afya njema. Na rukuu tu. Kama kuna mtu ana hasadi, chuki na nini na nini, ushirikina kule. Suti yangu pap tarehe 24. Mapema. Bana, arrangement patakuwa pana rider. Namaliza vitu vyote. Patakuwa pana msafara. Mwenyekiti wa wasemaji unakwenda kwenye AFCON unakwenda vipi? Patakuwa pana rider na nsindikiza hivi. Gari katikati afu msafara namna hii.
Airport unapeleka.
Watanzania bidi wajue kwamba mwenyekiti anakwenda sasa kwenye mkutano wa CAF. Haitokea kila mtu. Mwenyewe nimefurahi ndugu zangu. Ninyi mjafurahi? Naenda kuwawakilisha. Yaani haitokea kila mtu hili jambo. Ni jambo kubwa, jambo zito na nitawapa experience ya business class pia. Msijali ndugu zangu.
Sawa sawa.
Msijisikie wanyonge. Mtakuwa live. Kama mna maswali mtakuwa mnanitupia.
Tuko sawa.
Nataka nifanye interview na Mane, namuita Mane njoo.
Njoo.
Ongea na Mpenja, ongea na hali mzuri hapo, piga nao interview. Yaani msio na wasiwasi. Tawakilisha. Kama kuna mtu mwingine anaamini anaweza kusafiri. Kwa sababu unajua Morocco unaweza kwenda kufuata kanzu. Shida ni kuingia kwenye ule ukumbi kama huna mwaliko.
Ukumbi uliotolewa tuzo.
Mungu fundi sana. Mungu. Allah jalal.
Kajibu maombi hapa hapa karibuni.
Allahu jalal. Kabla sijazeeka sana. Piga suti yangu hivi naenda kukutana na viongozi wenzangu wa CAF kule.
Kajibu maombi.
Wewe ndo Ali Kamwe, tunaona kazi yako bwana nzuri sana mwenyekiti wa wasemaji CAF. Okay, no problem. Okay, no problem. Basi discuss vitu kidogo pale. Baada biashara namba ya simu pale nini. Alhamdulillah Mungu mkubwa ndugu zangu.
Kifaransa kinatoka lakini kule kinaongelewa sana.
Shekhe, niwapeni siri sisi watu wa CAF. Kikao cha mwisho ambacho tulifanya. Hii msisahau watu wa CAF.
Watu waka.
Kuna watu wa mama,
Mimi ni mtu wa CAF. Kuna watu wa CAF, kuna watu wa CAF. Haina shida ndugu yangu, mtu wa CAF namalizia kidogo hapa. Nilikuwa nazungumzia kitu gani hapa?
Kuna siri wataka kutupa wewe wenyewe watu wa CAF.
ni watu wa kapu.
Ilikuwa kitu gani bana?
Kuhusu Kifaransa.
Kifaransa, watu wa kapu.
Kifaransa, yes. Kikao cha mwisho tulichofanya, CAF wamekubaliana waanze kuintroduce lugha ya Kiswahili kwenye communication zao. Hii ni miongoni mwa jambo bora kweli kweli, kwa sababu kwanza linakwenda kutengeneza ajira za Watanzania wenzetu. Huenda akatokea Watanzania kwenye department moja wakaingia, kwa sababu Kiswahili shekhi kina nguvu.
Ndio.
Mnaona nyinyi hata kwenye engagement zao wakiwa wanapost wakiandika Kiswahili zile wanapata engagement kubwa kwenye social media, na zile engagement ndio zina attract sponsors. Kwa hiyo huwezi kuacha Kiswahili kikapita hivi. Wenyewe wako na serious discussion ya kuongeza Kiswahili kwenye communication zao. Kwa hiyo msijisikie unyonge eti kwamba hujui Kifaransa ukajiona wewe sio mtu wa CAF. Kiswahili chetu pia ni kikubwa na kina thamani kubwa, ndio maana kinataka kiingizwe kwenye communication za CAF. Kwa hiyo msijisikie wanyonge, mkinipigia simu ongeeni tu Kiswahili, tawakilisha kule.
So tuanze kujifunza kung'ata ng'ata bonjour.
Sio mkaanza sio bonjour bonjour mara sio njoo Pablo na hii wenyewe mnamaliza wanangu hii. Hii wenyewe mnaimaliza.
Bana nisogezee Drogba hapo.
Ndio bwana muita.
Bana ongea na huyu.
Mimi si mtu wa CAF.
Ndio.
Kuna watu wa mama afu kuna watu siku mwema.
Wakafu.